Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji John Sudi Kabelwa. Natumika katika kipindi hiki cha Gracious Times. Ni kipindi kizuri cha maneno ya Mungu, na ni kipindi hiki ukikifuatilia utapata kitu, maana kusudi letu kubwa ni kuweza kujenga ufalme wa Mungu kwako. Kwa hiyo ni neema tena ya Mungu kuweza kukutana na kupata kibali hiki kwa ajili ya maneno ya Mungu. Mfalme wa amani, Mungu wa uzima, ninaamini ya kwamba atakuwa na wewe msikilizaji wangu katika kipindi hiki kifupi cha maneno ya Mungu. Baba mfalme wa amani, tazama mikononi mwako Baba. Mfalme wa amani, ninaliweka neno lako hili ukapate kulitawala. Mfalme wa amani, Mungu wa uzima, mfalme wa amani, Mungu wa pekee, ukapate kuonekana kwa msikilizaji wangu huyu, ukapate kuonekana falme kwangu vile vile. Mungu wa mbinguni Baba, ungamanishwaje na madhabahu yako ya huko mbinguni ikapate kuunganishwa na madhabahu hii ya Gracious Time. Mungu wa mbinguni, ukapate kuweza kuonekana Bwana mfalme wa amani kwa kipindi hiki kifupi sasa na mapenzi yako Mtakatifu. Ninaamini kwamba Roho wako Mtakatifu ataweza kuvuvia neno hili. Mungu wa mbinguni, hata msikilizaji huu ataweza kubarikiwa na kupata kitu kwa muda huu wa siku ya leo. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Yote nayaweka mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu wa Nazareti. Amen. Amina. Basi ndugu yangu, ninamshukuru Mungu ambaye ni mwema. Wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha Gracious Time, ni kipindi kizuri na ni kipindi ambacho kinakusogeza mbele za Mungu, na ni kipindi ambacho kinataka kufanya wewe ujione ya kwamba nyakati zote unapata kitu na faida ya maneno ya Mungu. Maana tunasema kwamba Biblia inasema kwamba maneno ya Mungu ni faida. Unafundishwa ili upate faida katika maisha yako. Unafundishwa ili upate faida ya kiroho. Unafundishwa ili upate faida ya kupambana na shetani. Unafundishwa ili upate faida ya kumjua Mungu. Basi ninaamini kwamba Mungu ataweza kuwa pamoja na wewe. Basi kabla mambo mengine yote, nitasoma katika kitabu hiki. Leo tutakuwa na somo ambalo ni somo zuri la kukutia moyo wewe ambaye unasikiliza neno hili. Hili neno linasema ya kwamba, somo letu linasema kwamba mkabidhi Bwana pito lako na umtumaini yeye. Ni kwa nini siku ya leo tumeweza kulileta somo hili? Ni kwa nini siku ya leo nimeamua kulileta hili somo mbele yako wewe msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Gracious Time? Ni kwa ajili ya kutiana moyo kwamba katika dunia hii yako mambo mengi ambayo yanayotufanya, yanayotudhoofisha hata tuweze kujiona ya kwamba hatuna haki na mambo mengine yote. Mapito ni mambo ambayo ni kama ni kikwazo cha kukufanya usiweze kwenda katika mtiririko mzuri wa maisha yako ya kiroho. Mapito ni kitu cha kuona kwamba wewe ni kama vile unaonewa au huna haki ya kuweza kushika kitu fulani. Pito ni jaribu, pito ni changamoto, pito ni kitu ambacho kinachokufanya kwamba nyakati zote kama vile umetengwa. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi ile sura 37 mstari ule wa 5. Biblia inasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini yeye, naye atafanya. Hili ndio neno letu ambalo litakalokuwa ni msingi halisi katika kipindi hiki, kwamba mkabidhi Bwana pito lako ili uweze kuona maisha haya ya kwamba katika maisha haya yenye matatizo na masumbufu ya kila aina, yenye matatizo na kuweza kukutoa kwenye laini ya kimungu, mapito inaweza kukufanya ujione ya kwamba umetengwa. Mapito inaweza kukufanya kuona wewe unaishi maisha telekezi, yaani kama vile umetelekezwa, hufai, ni kama vile umetengwa sehemu. Mapito yanaweza kukufanya wewe ujione ya kwamba hufai katika sehemu, katika jamii, katika eneo ambalo unaishi, katika kazi, katika jamii au katika familia yako au katika ndoa yako. Kipindi hiki ni kipindi ambacho ni vizuri tukawa karibu mimi na wewe, ili tuweze kuweza kuyazungumza kwa kifupi haya maneno.
Ni maneno ya kukutia moyo ili upate kusonga mbele. Biblia inasema kwamba umtumaini Bwana njia yako pia umkabidhi yeye. Njia zako ndio halisi ambazo shetani anazitumia, na shetani ndio mhusika mkubwa wa kuweza kusababisha mapito haya. Na haya mapito ili upate kupita ni vizuri ukawa katika miguu na mikono ya huyu Bwana Yesu. Utakuwa ni mtu ambaye wakati wote uko upande wa ushindi, lakini katika hali ya kujiona kwamba hapo hapo ulipo hutaweza kupita vizuri, utakuwa unapita katika njia ya kuweza kujiona kwamba hauna haki ya kufika kule unakokwenda. Hasa kwa kumtegemea Mungu katika pito lako ndiyo nguzo muhimu katika maisha yako, maana kumtegemea mwanadamu au chochote kile chini ya jua ni laana kubwa, hutafikishwa katika hatima yako. Lakini kumtegemea Mungu kuweke ndiyo nguzo yako itakayokufanya uweze kumwona Mungu, maana pito ndio linalokufanya likuweze kukutofautisha katika maisha haya. Ndugu yangu, inasema Bwana asifiwe. Kwa sababu, kwa nini nasema Bwana asifiwe? Ni kwa sababu amekuweka wewe hai, amekupa uzima huu ili upate kulisikia neno hili kwamba umkabidhi yeye pito lako, naye umtumaini yeye kwamba atalimaliza, maana yeye ni Mungu ambaye hashindwi na lolote lile. Huyu Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kila aina. Usitegemee chochote kile chini ya jua, usitegemee msaada wowote, kama alivyosema kwamba wanadamu hawatakufikisha popote pale. Biblia inasema kwamba ni laana kubwa kumtegemea mwanadamu, ni laana kubwa kutegemea chochote kile ili kiweze kukusaidia katika pito lako. Labda pito lako ni kutengwa na familia. Leo hii liko tumaini kwamba ukimkabidhi huyu Mungu na kuambia kwamba utapita salama. Labda pito lako wewe ni katika kazi yako, umeajiriwa vizuri, lakini unakuta kwamba vita ni kubwa sana. Hata wale ambao umewapokea leo hii wamegeuka kuwa ni maadui kwa ajili ya pito ambalo lipo. Na mimi nakwenda kukutia moyo kwamba pito hilo litapita, sio pito la kudumu katika maisha yako. Katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 na mstari wa kwanza asema kila jambo lina majira yake na nyakati zake, halafu kuna makusudi. Kwa hiyo kuna nyakati na majira, halafu kuna makusudi. Lakini nakwambia kwamba pito lako lilo nalo Mungu analiangalia kusudi lake ili upate kuvuka, hatimaye mtumishi uweze kuweza kumtukuza yeye. Maana katika pito lako kuna sehemu ya Mungu ambayo anataka kujisifia kwamba wewe ni nani. Kama vile tunavyojua kwamba Ayubu alijaribiwa, alikuwa na pito gumu, lakini Mungu baadaye alijitukuza akajiona ya kwamba yeye ni nani, yeye katika watu ambao anawapenda ni nani kwao. Ikaonekana kwamba shetani si mali kitu tena. Japo hapo mwanzoni alionekana kama kafanikiwa, lakini akaonekana kwamba si mali kitu tena, kwa sababu pito lake nani Ayubu alimkabidhi Mungu. Kwa hiyo na wewe ili upate matokeo mazuri katika maisha yako ni vizuri ukamkabidhi Mungu pito lako. Biblia inasema kwamba matokeo mazuri ya changamoto yako katika pito yako yana thamani kubwa sana kwa Mungu kuliko maumivu unayoyapata. Nikwambie kwamba matokeo ya ushindi unayoyapata katika pito lako yana thamani kubwa kuliko maumivu ambayo umeyapata. Ayubu alipopasi ule mtihani wake, mambo yote yalisahaulika, vidonda vyote vilisahaulika, majipu yote yalisahaulika, lakini ule utukufu wake wa watoto kuwa wazuri, ili utukufu wake wa utajiri kuongezeka mara mbili zaidi, ikaonekana kwamba kila mtu akaona kwamba kweli kuna kitu ambacho kimefanyika cha maana, kuna kitu ambacho kimefanyika cha tofauti. Kwa hiyo katika hali hiyo unakuta kwamba pito lako ukimkabidhi Mungu, ninakwambia kwamba ukimkabidhi Mungu utapita salama. Nitasoma tena kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 28. Biblia inasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao Na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hii ni kauli ya Bwana Yesu mwenyewe mzima mzima. Alikuwa anawaambia kwamba mapito mnayo, lakini anakuambia kwamba ukimtwika yeye fadhaa zako. Akasema kwamba njooni kwangu wewe unaelemewa na fadhaa, wewe unaelemewa na matatizo, wewe unaelemewa na majaribu, wewe unaelemewa na kukataliwa. Anasema ya kwamba njoo kwangu ili upate kujitwisha mzigo, ili uniletee mizigo yako, niletee mzigo wako, njoo mpelekee Bwana Yesu mizigo yako. Asema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Masumbufu haya ndiyo mapito, masumbufu haya ndiyo changamoto ambazo zinaweza kufanya jione ya kwamba uko peke yako. Siku moja nikupe ushuhuda. Kuna kijana mmoja pale kwenye mkoa kule ambako nilikuwa naishi, mikoa ya Tabora. Huyu kijana alikuwa ni kijana mzuri sana, alikuwa ni kijana mwenye akili, alikuwa ni kijana ambaye ana jitihada kubwa sana. Lakini mimi nilikuwa kiongozi katika ile sehemu. Akaniambia kwamba mzee, samahani, kwa kweli katika maisha yangu ninampenda sana Mungu, lakini wazazi wangu, hasa baba yangu hayupo, ni kama vile amenitenga, amemwacha mama yangu. Sasa niko peke yangu, nitafanyaje? Na mama naye uwezo wake ni mdogo, anategemea mambo ambayo ni madhaifu dhaifu, anategemea aokote kuni, apike vitumbua, afanye hiki vitu yani na mimi sasa elimu yangu hapa ilipo ni ya gharama, maana ni A level, na mimi ninataka kuendelea mpaka chuo kikuu, nifanyeje? Sina mfadhili, baba hayupo. Baba nasikia yuko Dar es Salaam, nasikia yuko kwenye kampuni moja ambayo ina ajira nzuri, ambayo ni kampuni ya Tanzania Harbors kule bandarini. Sasa kamkimbia mama kwa sababu ya udhaifu wa kutokuelewa mama. Maana kipindi kile, miaka ile, unakuta ya kwamba mtu ukitaka kuoa huwezi kujichagulia, unaletewa. Wazazi wakiona kwamba binti fulani ana tabia nzuri, hawaangalia na elimu gani, hawaangalia na uzuri gani, wenyewe wanaangalia tabia tu na jinsi vinasaba vilipo, ugonjwa. Akiona ni usalama, basi wewe mtoto unapewa mambo yale, unapewa binti huyo. Kwa hiyo sasa yule baba alipopewa yule mwanamke hakuweza kumpenda, lakini akafanikiwa kukaa naye kama miezi mitatu, akapata ujauzito, baadaye akamfukuza. Akasema siwezi kukaa na mtu ambaye ni mshamba, rafiki zangu akinitembelea hajui kuwakaribisha, rafiki zangu akinitembelea yeye anawakimbia. Sasa mimi nitakaeje wakati nasema kwamba nyumbani na mwanamke? Sasa akamfukuza, akarudi nyumbani. Kwa hiyo yule kijana akanipa ushuhuda wenye kuhuzunisha, lakini yeye akasema ya kwamba ninapenda sana kuendelea mbele, lakini kikwazo changu ni pesa. Nikamwambia inabidi hapo, hilo ni pito ambalo ni la kukataliwa, lakini huyu Bwana Yesu tukimtwika, aliyesema kwamba lete mzigo wangu, lete mzigo wako kwangu, naye akasema kwamba ukielemewa kama hivyo ulivyoelemewa wewe, akasema kwamba mzigo wako kwake utakuwa ni mwepesi, ataubeba na mambo yatakuwa mazuri. Kijana alikuwa analia sana. Kijana ni kama vile yani, nikimwambia habari hizo akaona kama vile je, yanawezekana kweli kupeleka ile jambo likawa salama kweli? Yule kijana nikaweza kuomba naye, nikaanza kumsihi, nikaanza kumwambia Bwana, inabidi uwe na moyo tu, kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo Mungu anayaangalia. Kwa mantiki hiyo, wewe Mungu anakuangalia na Mungu anakupenda, na nia yako leo tangamanisha na Mungu. Tukafanya maombi, na kweli kijana katika mitihani yake, katika hali ya ugumu, akaniambia, mzee, hali nikiangalia kimwili ni ngumu, lakini katika masomo naona masomo ni mepesi. Nikamwambia basi unajua kwamba mzigo huo Bwana Yesu tayari ameshaupokea. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, bado utakwenda. Je, unataka umwone baba yako au unataka uendelee na masomo?
Akaniambia, baba, kama hanitaki basi si mali kitu, lakini mimi ninachokitaka ni kuweza kuendelea na masomo. Na yule kijana tukafanya maombi, kwa kweli katika mtihani wake akapata alama nzuri 1.8. Akasema, mzee, kwa kweli katika hilo nimepata hili. Nikamwambia basi furaha yako iwe hiyo, basi utaona Mungu atakufungulia mlango. Kuna wengi ambao wataguswa na matokeo yako, watakusaidia. Lakini inachotakiwa usimwangalie binadamu wa aina yoyote, mwangalie huyu ambaye leo tumemtwika fadhaa, tumemtwika mizigo, tumemtwika lile pito, hutapita salama. Yule kijana kwa kweli akaendelea mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam, akachaguliwa kuwa injinia, naye akafanya masomo ya injinia. Na alipofanya masomo ya injinia akawa katika hatua nzuri, kila sehemu anayopata ikawa ni baraka. Kwa hiyo ikawa tunawasiliana, tunawasiliana, tunawasiliana. Akaniambia, mzee, hapa nilipo kwa kweli niko mahali pazuri. Sasa alikuwa kwenye injinia kwenye kampuni moja ya kutengeneza barabara. Baba yake siku moja akasoma gazeti. Baada ya kuona sifa za injinia fulani katika mkoa fulani, akaangalia sura, akaona kwamba inafanana na mwanae, akajitoa, akaenda kumuona mtoto wake. Akasema, fulani, wewe ni mtoto wangu kabisa. Mtoto akasema, mimi sina baba. Akatoa picha akasema, mama yako ni fulani. Akasema ndiyo, ni jina lake hilo, lakini mimi sina baba. Wewe ni nani? Mimi jina langu naitwa fulani bin fulani. Akawa amechukua jina la babu yake. Kwa hiyo ikawa ni hasara, baba wa watu analia, hali yake imekuwa ngumu. Yule baba kule Lelwe akawa kule bandarini akawa amepanda lidandas. Kupata lidandas hela akazitumia ovyo ovyo, hali yake ikawa ni mbaya, mambo ya maisha ya ulevi yakampelekea pabaya. Baadaye alipoona ile gazeti akamwendea, mwanangu, ni mimi baba yako. Akamwambia, hapana, kama wewe ni mama, ni baba yangu, naomba basi umlete mama yangu sehemu yote alipo. Akamwambia, simjui alipo kwa sababu tumeachana kipindi kirefu. Akasema, basi kama hujui alipo, basi wewe sio baba yangu, uondoke machoni pangu. Yule mzee alilia, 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 alilia. Mtoto akashikilia pale pale, akasema, mimi sina baba kama wewe. Ningekuwa na baba angenisomesha. Mbona wenzangu wenye baba zao waliwasomesha, sasa hivi wako mbali. Mimi nimesuasua, mimi sikuwa na raha katika masomo yangu, ninasomeshwa na watu baki. Baba wewe upo naponda raha. Leo hii mambo yamegeuka. Yaani kwa kweli baba alilia, alilia, aliomba msamaha, alipiga magoti, akasema, baba wewe mzee, ondoka, ondoka tu hapa, mimi sikujui hapa, wewe sikuelewi, wewe ondoka, sina habari na wewe. Hata kama tumefanana sura duniani ni wawili wawili, lakini sio wewe ambaye uliyenizaa na kunitupa. Kwa hiyo kijana alipovuka lile pito lake, akaweza kuanza kuona maisha yake kwamba yako tofauti. Hata baba yake alipokuja akawa amemwona ya kwamba naye sasa akaingia kwenye hatua ya changamoto. Kwa hiyo akamwona kwamba hafai, lakini akanipigia simu, kuna mzee kaja akaniambia hivi 1 2 3. Nikamwambia, wewe hukujileta mwenye duniani, huyo ni baba yako, ongea na mama yako ili ikiwezekana wayaweke sawa, halafu waweze kuishi pamoja. Ni mambo tu ya dunia yanapita, na limeshapita tayari hilo. Hiyo ni changamoto ambayo wewe pito lako tangu ulipolipeleka kwenye mikono ya Yesu tayari mambo yamekwisha. Sasa lilobakia wewe, peleka mbele kila kitu, warudisha wazazi wako muweze kuishi vizuri. Basi kijana akaniambia, mzee, itakuwa ni ngumu. Tangu kipindi hicho mawasiliano yakawa hayapatikani, lakini nikajifunza kitu ya kwamba kweli unaweza ukamkataa mtoto, lakini Mungu akawa hajamkataa. Unaweza ukakataa kitu, lakini Mungu hajakataa. Kwa hiyo hata wewe changamoto yako ulio nayo, japo amekukataa hata kama ni kazini kwako, lakini Mungu hajakukataa. Hata wewe kama ni kwenye familia yako, kama wamekuteka kwa ajili ya wokovu, Mungu hajakukataa.
Hata kama wewe ni mwanamke umetengwa, umeachwa na mume wako, lakini Mungu hajakukataa, yeye bado anakutaka. Iko kesho yako, subiri. Kama tulivyosema ya kwamba kitabu kile cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa kwanza, kama tulivyosoma, akasema kwamba kila jambo na majira yake, na Mungu wakati wote analiangalia kusudi lake kwako ili apate kulitimiliza. Mungu wakati wote analiangalia lile ambalo wakati wake ili apate kutimiza, kama alivyoweza kutimiza kwa huyu kijana, hafu hatimaye akajisikia kwamba kweli burudani tupu, kila anachokifanya Mungu amekiweka wazi. Kwa hiyo hali kadhalika hata wewe nakusihi ya kwamba mkabidhi Mungu pito lako ili Bwana apate kukufanikisha, na umtumaini yeye kwamba atalimaliza. Usiweze kumkabidhi halafu hatimaye unaweka mambo yake kijanja ujanja. Hapana, mkabidhi yeye kwamba atalimaliza. Nitasoma kitabu kile cha Mithali tena sura ile ya 3 mstari wa 5. Asema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Biblia inaendelea kukusihi kwamba umtumaini Bwana kwamba atakuvusha katika pito lako. Usizitegemee akili zako kwamba nikitumia ujanja huu, nikienda huku kuombewa, nikienda huku kufanya hiki, hapa nitatoboa. Hapana, utakuwa umejisaidia. Utakuwa sawa na wale wanaosema kwamba jisaidie halafu Mungu atakusaidia. Mungu hasaidii hata siku moja. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye akianza jambo analimaliza. Kwa hiyo hali kadhalika na wewe usizitegemee akili zako, umkabidhi Bwana pito lako, umkabidhi Mungu pito lako kwamba wewe huwezi chochote, jishushe naye atalimaliza. Wanadamu watakutenga, lakini Mungu hatakutenga. Ndugu zako watakukimbia, lakini Mungu hatakukimbia. Wewe kazini kwako watakudharau, lakini Mungu hatakudharau. Mungu ataendelea kukuonyesha kwamba yeye ni nani kwako. Kwa hiyo pito lako lilionalo, usijione ya kwamba katika maisha yako umetupwa. Wewe bado ni wa thamani, wewe bado unapendwa na roho yako ni ya thamani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hebu endelea kushikilia hicho kipindi cha kumpenda Mungu. Nitasoma tena katika kitabu kile cha Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 6. Nasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mithali sura ile ya 3 mstari wa 6, atarudia tena. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Yaani katika mapito yako yote mkiri yeye kwamba atamaliza. Katika njia zako zote unazopita mkiri yeye kwamba atayamaliza, na hatimaye utauona ushindi, na hatimaye utaona kwamba katika maisha haya kwa kweli Mungu anakupenda. Kwa hiyo katika pito lako hebu mkiri yeye na kwamba Bwana atakutetea na atakuongoza. Nasema mapito unayopitia ndiyo yamebeba hatima yako na mafanikio yako. Kwa hiyo usife moyo wala usichoke, maana hayo ndio aidha yamebeba cheo chako, au yamebeba kitu chako kizuri, au yamebeba majibu yako mazuri. Kwa hiyo mapito yako ndio mafanikio yako. Kwa hiyo usikate tamaa, wala usilalamike, wala usinungunike, wala usiwe mwepesi kumweleza fulani kwamba fulani hanipendi. Hapana, pambana nalo. Mungu ataka kuona kusudi lake kwako likoje, ili apate kujitukuza. Na kiona kwamba katika pito lako kuna sifa zake, hiyo analiachia likupate, hata kama limekuwa namna gani. Na kama nilivyokuambia kwamba wale mwanzoni, huwaga Mungu anaangalia mafanikio ya pito lako kuliko maumivu yako. Anaangalia sana jawabu kuliko maumivu unayoyapata. Utalia, utafanya nini? Mungu kama vile asikii, kwa sababu anaona kwamba wewe una kitu ambacho ni cha thamani ambacho utaweza kukipata katika maisha yako. Asema katika hilo pito lazima uamini kwamba Mungu yupo na anakuona, maana yeye hubadili nyakati. Amini kwamba Mungu anakuona. Usijione kwamba uko peke yako, lakini amini kwamba Mungu anakutetea. Kasema Mungu huwa anaangalia kusudi lake yeye kwenye hilo pito lako. Hivyo usionyeshe ishara ya kulalamika au kunungunika au kukata tamaa. Endelea mbele, Maana kuendelea kwako mbele ndio kuweza kuuendea ule mlango, na ule mlango ndio utakao kufanya uwe na furaha katika maisha yako. Asema kipindi hiki mtu unapaswa kuomba. Kipindi hiki cha pito unapaswa kuomba sana, sio kuweza kuombewa. Ukiombewa utakatishwa tamaa, maana kuna ambao wanakuombea hata hapo hapo wataka wapate matokeo, lakini anachokitaka yeye Mungu ni kuweza kuingia katika hatua ambayo itakayokufanya uweze kuendelea mbele katika pito ulilo nalo. Omba mwenyewe kwa mikono yako ili Mungu ajitukuze. Utakapokosa kuombewa, itakuwa ni mambo ambayo yatakayokufanya wewe maisha yako yaonekane kwamba watu ndio ambao wamekubeba badala ya kubebwa na Mungu. Kwa hiyo uwe kama Sara. Sara yeye alikuwa na pito la kupata mtoto mpaka akaamua kumlazimisha mume wake afanye dhambi, amkosee Mungu. Lakini alipoweza kufanikiwa akasema kwamba Mungu amenifanyia kicheko. Baada ya kuletewa jibu halisi, Mungu aliangalia kusudi lake, hata akasema kwamba hata watakaoniona na wenyewe tutacheka nao. Na wewe naamini kwamba Mungu atakufanyia kicheko baada ya kupita pito hilo, baada ya kudharauliwa na watu wengi, baada ya kusukwa huku na kule. Inawezekana katika ofisi yako wewe ni bosi, lakini unaweza kushangaa wameletwa watu wengine. Leo hii wale watu wamekuwa ni wa thamani kuliko wewe. Wewe unaonekana ni takataka, ni kama tambara la deki. Lakini ninakuambia kwamba vumilia, Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Mungu atafanya mlango kutokea kwa ajili yako. Hivyo ndugu yangu, ninaamini ya kwamba katika maisha yako mapito haya utamkabidhi Mungu, mapito yako utamkabidhi yeye ili apate kuweza kuyamaliza. Kwa hiyo basi, mpendwa wa Mungu, Mungu akubariki. Basi kwa kipindi hiki, hebu niombe kwa ajili yako, maana kukuacha hivi hivi itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nitaomba kwanza sala ya toba. Kama hujampokea Yesu, basi utaweza kunifuata. Kama umempokea Yesu, basi ni vizuri kazingatia haya maombi ili apate kukusaidia. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Tazama, pito limenifanya nikaweza kujisahau, nikatenda dhambi. Nimedanganywa na kurubuniwa katika pito langu, hata nikaiacha imani, nikatenda yasiyofaa. Lakini leo hii kwa kusikia neno hii la Gracious, kwenye kipindi cha Gracious Time, Bwana ninakuomba, ninarudisha uhusiano kwangu, ninarudisha uhusiano wangu kwako. Nipokee Bwana kama mwanao ambaye alikuwa amepotea, sasa narudi mikononi mwako. Nisaidie Bwana, futa Bwana mfalme wa amani jina langu katika kitabu kile cha wapoteao, andika jina langu katika kitabu cha uzima, ili Bwana niwemo tena katika kundi lako. Asante kwa kuwa Bwana utaweza kunitetea, utaweza kunipigania. Katika jina lako naomba na kushukuru Yesu wa Nazareti, amen. Basi nitaomba kwa ajili yako ili Mungu akupe msaada. Bwana Yesu wa Nazareti, mfalme wa amani, uliyejaa mamlaka na rehema na nguvu za ajabu, ninakushukuru kwa jina lako la ajabu. Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, umeweza kumwangalia mtumishi wako huyu, msikilizaji wako huyu, Mungu wa mbinguni, mtakatifu wa mbinguni Baba, ukaendelee kumsaidia Baba, ukaendelee kumpigania mfalme wa amani, ukaendelee kumtetea Mungu wa uzima, ukaendelee Mungu wa mbinguni Baba kumwezesha, kumrudisha katika mikono yako Baba, akajisikia amani Baba, akajisikie uzima Baba, akajisikie wako Mungu wa mbinguni, mtakatifu wa mbinguni, uwezo wa jina lako, mamlaka na uzima wako mfalme wa amani vikawe juu yake Bwana, maisha yake yote Mungu wa mbinguni, nayazungushia Roho wako Mtakatifu, nayazungushia uwepo wako Mungu wa mbinguni Baba, shetani akapate kushindwa katika pito lake hilo. Mungu wa mbinguni, ukamwezeshe akaweze kuuona mkono wako, akaweze kuuona utukufu wako katika pito alilo nalo. Mungu wa mbinguni Baba, ukamsaidie kama jinsi Mungu wa mbinguni Baba, uweza na nguvu zako za ajabu mtakatifu utakapoweza kuonekana juu yake. Asante Mungu wa milele, nikiamini kwamba Baba uweza na mamlaka yako itakuwa juu ya mtumishi wako huyu. Sasa na mapenzi yako naomba na kushukuru, ni katika jina lako Nazareti, amen. Basi ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji mzuri wa kipindi hiki cha Gracious Time, Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Basi endelea kufuatilia, simu zetu ziko hapo chini. Wote ambao tunahudumu katika kipindi hiki, unapokuwa na swali lolote, basi unaweza ukapiga simu na kuuliza kile ambacho kinakutatiza ili tupate kusaidiana. Jina langu kama nilivyokutamkia pale, mimi ni John Sudi Kabelwa. Katika kipindi hiki ninatumika kama mtumishi wa Mungu, mchungaji. Mungu akubariki. Amani ya Mungu iwe juu yako.